Maji tutegemee inshallah khair, hiyo ni mipango yake Mungu. Unaweza ukacheza hivyo vizuri na usifanye chochote. Ya, hiyo inabaki ni kazi ya Mungu. Watu wanaona mpira mchezo wa wazi. So kama mapenzi mtajificha huko chumbani na mpenzi wako, watu watakuwa wakuoni. Lakini mpira mchezo wa wazi. Kitia chaji vizuri basi vitatokea tu vilabu. Yeah.
Wewe ni mmoja wa watu ambao bila shaka unafuatilia ligi ya bara NBC. Ukitazama ligi ambavyo inaenda sasa hivi kuna wachezaji wengi sana ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Ni nyota gani ambaye anakuvutia kwako?
Bah, kwangu mimi ni mdogo wangu Faisal. Yeah.
Fei huyu ambaye sasa hivi anahusishwa kuondoka Young Africans.
Fei. Yeah, Fei.
Ungeambiwa umshauri Faisal kwa hii sakata linaloendelea, ungemwambia nini kama mdogo wako?
Mdogo wangu mimi ningemwambia atulie tu, atulie, aangalie maamuzi, wapi anatakiwa apafanye kazi kwa sababu ni mchezaji. Popote kwenye maslahi anafanya kazi. Basi atulie, afanye kazi yake ya mpira, aendeleze kutia pasi zake.
Kwa maana ungetamani kumuona akiendelea kubaki Young Africans.
Ndio kunapomhusika au manini ametoka vipi? Mimi sikufuatilia sana lakini nahisi maamuzi yatatoka Fei atabakia Yanga. Akibaki Yanga sawa, akienda hiyo timu ambayo anataka kumsajili sawa, muhimu maslahi yake tuende vizuri, hakikisha anacheza mpira katika kiwango chake kiliokuwa bora zaidi.
Neno moja kwa wana Mlandege, lakini pia neno moja kwa wana Zanzibar katika mchezo wa finali.
Kufikia hapa tulipo, mimi naomba kesho panapo haya inshallah wajitokeze Wazanzibari wote kuja kuisupport timu pekee ambayo imebakia kwa sasa. Waje kwa wingi, yani kwa wingi sana kuja kuisupport timu yao. Ili ishakuwa jambo la nchi tena, sio la Mlandege.
Kwa namna unavyoitazama ligi sasa, unadhani kwa vile ambavyo nyie kama Mlandege timu ya Zanzibar hamjabeba muda mrefu hapa Zanzibar, kombe halijabaki muda mrefu, hamu yenu ni vipi?
Hamu nayo pia tuchukue kombe. Malengo ya timu ni kuchukua ubingwa. Mwalimu, uongozi, bosi mwenyewe anataka trophy, anataka ubingwa. Kwa hiyo si hasha kwamba na haya mashindano tumeyacheza vizuri na kesho inshallah khair Mungu atajalia tutachukua trophy hii, ndio itatupa spidi zaidi ya kwenda kupambana ili kuhakikisha nachukua ubingwa wa Zanzibar.
Wadau mbalimbali wanasemaje kuhusiana na nyie kufuzu hatua ya fainali?
Hawana maneno, wanatuombea, wanatusisitiza kombe lisiondoke, kombe lisiondoke. Mitaani humo tunapokaa familia zetu zinalia, zinatuombea, mama zetu, wazazi wetu, wake zetu, watoto zetu wote wanatamani sana kombe libakie, na inshallah khair kwa uwezo wake Mungu kesho Zanzibar itasimama na atakisha atafanya jambo. Asante.